Asante. Kama si hii bunge singefika pale nimefika. Kama si hii bunge na watu wa media wamesimama hapa, mimi singekuwa najulikana kama Kidero. Lakini hii bunge nimefanya nikafika pale nimefika. Sasa hii ukitembea kila mahali ni Jasuba, Jasuba, hadi wengine wanauliza Jasuba ni nani. Kwanza nataka kurudishia party leader wangu James Aggrey Orengo. James Aggrey Orengo amesimama na mimi kutoka siku nilishikwa hadi wa leo nimetoka. Then nakuja kwa mbunge wetu mwenye the future governor wa Nairobi. The governor wa Nairobi. Bwana ni daktari, tena ni pilot, kijana handsome and away. Babu Owino. Bwana Babu Owino, sijaisikia Babu Owino akiongea kizungu mingi venye leo nimesikia. Babu alikuwa anaongea kizungu hadi kizungu zenye babu alikuwa anasema hadi sikuwa hadi nikasema huyu ni Babu Owino ama huyu ni ndugu yake. Bwana ni Babu Owino, hadi babu hata nilikuwa nashinda huyu ni TB mama ni Tialala. Babu anaongea pole pole hadi akaconvince judge, judge akasema hey, huyu kijana ni innocent kweli. Lakini mimi nataka niwaambie kitu moja ndugu zetu. Tusimameni imara, mtu asikutishe. Tuko na demokrasi Raila alileta, lazima tuseme kitu iko kwa roho yetu. Na mimi hata nishikwe ama niuliwe, hata nikiweka kwa sanduku saa hii, bado mimi ni mtu wa one term. Hiyo siogopi kusema. Hata kwa kitanda ni round moja na ninalala. Bibi akisema niongeze namwambia hapana, hiyo round tu moja imetosha. Lakini nataka kushukuru Songa Songa. Siku nilikuwa nashikwa, nilikuwa na Songa Songa na Oria TBM. Unajua siku hiyo singekuwa na Oria na TBM, singekuwa na Songa Songa na Oria. Wale bila, wacha niwaambie for free. Wale watu wangeniua. Lakini Songa venye alisikia tu nimeshikwa, Songa alitoka mbio akakuja hapa kusema kijana wetu ameshikwa. Bwana Songa Songa niliona amepiga clip, Oria amepiga clip, kila mtu amepiga clip. Hadi hao akasema kumbe hawa jamaa wako na nini? Wako na umoja. Na mimi nataka kurudi na Nuru pia. Nuru karibu atoe hata manguo kwa sababu yangu. Bwana Nuru, Mungu akubariki. Unajua Nuru ni yangu yangu, Mungu akubariki. Akuongeze. Bwana siwezi kusahau ndugu yangu. Siwezi kusahau. Bwana huyu jamaa amewacha leo kazi yake, amechoma bodaboda hadi Kiambu. Amekuja kuniona. Yeye na nani? Yeye na ule jamaa mwingine anaitwa Wanjala, ni Wanjala wawili. Bwana mimi nashukuru watu wetu. Tuko na hii raha.
Na pia sisi watu wa media wamechoma fair.
Watu wa media pia ndio wamesell hii video yangu. Mimi nataka niwaambie, mimi nawapenda sana. Hakuna kitu naweza walipa, lakini Mungu atawalipa.
Tunakupenda pia.
Na siku moja nikibarikiwa, hata nyinyi lazima mkojoe State House, babu alisema. Lazima mkojoe State House. Na mimi nataka niombe Elisha. Elisha tutasimama na hadi the last minute. Bora wewe utuangushe. Elisha tumesema na hii uongozi wenye kwa hapa. Tutasimama na wewe Yobra, tutasimama na wewe kwa sababu Yobra ndiye alikuwa anafanya everything. Yes lawyer. Bwana Yesu lawyer.
Yesu Loya, asante
Yesu lawyer, Mungu akubariki bwana. Yesu lawyer, ningekuwa naweza ngoa hizi meno zangu nikuongezee.
kabisa.
Bwana, alafu mrembo wangu mwingine ako hapa, mrembo sana amekuja kwa hapa. Ananipenda sana. Sijui niongeze ng'ombe nichukue.
Huyo uone ako na silver, huyo ako na silver.
Asamba. Asamba, Mungu akubariki. Asamba, mimi nakuomba tafadhali. Rudi kwa hii bunge. Asamba, mimi nakuomba ndugu yangu. Nimeona clip yako. Tafadhali rudi kwa hii bunge. Wachana na mambo ya kutoka nje, ni bunge yetu. Vitu zote zinaishianga, lakini rudi kwa hii bunge tutengeneze hii bunge. Hii bunge inajulikana kila mahali. D.C.I wanaona hii bunge. Na mimi nataka nikurudishia D.C.I wengine watu wazuri. D.C.I wengine si wabaya. Kuna wengine wako tu na njaa, lakini D.C.I si watu wabaya. Hao watu wamesema tunawateteanga. Lakini ni watu wazuri sana. Nimeshukuru kazi mnafanya. Bwana walisema mnisipigwe. Walinifinya tu kidogo, lakini najua mimi nilifinya tu kidogo, lakini najua mimi, unajua mimi ni Mluya Mjaluo. Sasa umefinya Mjaluo, nimebaki na nguvu ya Mluya. Lakini niko sawa. Walifinya bwana.
Sa leo
Lakini nashukuru.
Jaribu leo moja.
Asanteni.
Juanga.